Gentlemen, hit them up with this one.
Nilikupatia alert tangu mwishoni mwa mwaka 2021 kumhusu msanii Fireboy DML kutokea nchini Nigeria kwamba mwaka huu 2022 huenda kani wa kwake, na hii ni kutokana tu na kutangaza ujio wa kazi yake ya Peru version ya pili akiwa na msanii kutokea Uingereza Ed Sheeran, na mara baada tu kutoka kwake tukaona the ambavyo imekuwa na mapokezi mazuri sana tangu mwishoni mwa mwaka 2021 tarehe 25 mwezi Disemba. Upande wa numbers, YouTube na maduka mengine ya kimuziki kufanya kwake vizuri kwa nchini Marekani na Uingereza, na sio hivyo tu, kazi hii kuingia kwenye chati kubwa ya kimuziki ya Billboard Hot 100 ya nchini Marekani. So unaweza kuona the way ambavyo mwaka huu 2022 kwa bado ni mbichi na mashambulizi yake, na sio hivyo tu, alikuja mpaka na remix akiwa na Brexit pamoja na 21 Savage, rappers hao wote wawili kutokea nchini Marekani. Sasa kuna story nyingine positive kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, msanii huyu alishare picha hii. Hii ni moja kati ya picha ambayo inamuonyesha akiwa location na msanii mkongwe wa muziki kutokea nchini Marekani aitwaye Madonna, na tayari imekwisha kuthibitishwa kwamba Fireboy DML ameshirikishwa na mwanadada huyu kwenye single ambayo ilitoka mwaka 1998 inaitwa FROZEN, na hapa wanakuja na FROZEN Remix. Kazi hii ambayo ya FROZEN ilipatikana kwenye album inaitwa Ray of Light ya mwaka 1998. So ilifanya makubwa yake, na kuna baadhi ya clips ambazo wadada na watu wengine pia wamekuwa wakizitumia upande wa TikTok na Instagram, wakitumia beat ya hii single ya Madonna ambayo ilikuwa ni hit kwa way back, and now ameona ni bora sasa kuleta remix akiwa na msanii huyu kutokea Afrika, na hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa Madonna kuachia kazi akiwa na msanii kutokea nchini Nigeria, tena hapa Afrika, FROZEN Remix. Kama ambavyo nilikwambia, muziki siku zote ni kupeana vijiti. Kuna huu msimu msanii fulani atafanya vizuri, kuna msimu unaofuata msanii mwingine pia atahusu, lakini huenda huu ukawa ni msimu wa Fireboy DML upande wa muziki wake kufanya vizuri zaidi kimataifa. Hii hapa ni SNS Manager Man.